Waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yoyote mwenye kumcha Allah, Allah anampa makhraj, njia iliyokuwa salama, na Allah anamruzuku pasina kutarajia kama hapa anaweza akapata. Li ahli taqwa alamati, wacha Mungu wana alama zao, wao wanazijua na watu huwajua kutokana na alama zile. Ya kwanza akasema asabrun ala albalai, sifa ya wacha Mungu ni ile subra kutokana na mtihani inayomkuta. Hakuna hata mmoja aliyeumbwa katika ulimwengu akakosa mitihani, kwa sababu uumbwaji wetu katika ardhi hii unatokana na mitihani. Sasa anapata mtu mtihani, je, anakabiliana vipi na ule mtihani kwa subra yake? Atabaki analaumu, anabaki anaanza kutoka katika njia isiyokuwa nzuri, njia iliyokuwa mbaya, au ni yule ambaye aliyosifiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akipata kheri anamshukuru Allah, akipata kila aina ya mtihani anasubiri, ni kwa bora kwake yeye. Kwa mcha Mungu wa kweli, sifa yake ya kwanza ni subra anavyokabiliana na mitihani. Sifa ya pili, anaridhia na qadari ya Allah subhana, kwa kile ambacho Allah alichokuwa amemwandikia. Leo akipata dagaa alhamdulillah, kesho akipata kuku alhamdulillah, kesho ikiwa hivi alhamdulillah, hana papatiko. Lakini sisi leo ukose kidogo, kadari ipite, ugue kidogo, ipatoke kadha, dunia nzima unaona kama imekusimamia wewe, kana kwamba hakuna aliyeumbwa isipokuwa ni wewe. Leo kila ukimgusa mtu anakwambia hali mbaya shekhe, kila ukimwambia mtu bana tuna choo cha msikiti anakwambia hali mbaya, tuna walimu bana vijijini, hali mbaya shekhe, mambo yamekataa kataa. Katika mambo ya dini mambo yanakataa, mambo ya kiulimwengu yanafunguka, ya dini mabaya, na Allah anapigilia msumali, anaondosha baraka. Kwa Muislamu wa kweli anamtegemea Allah, Allah anamruzuku pasina matarajio yoyote. Aridha bilqadha wa shukri ni'ma. Tabia hii Waislamu wengi hatuna, kushukuru kwa kile kichache tunachokipata. Ndio maana leo kutokushukuriana sisi kwa sisi kwa wema tunaofanyiana imepelekea hata kutokumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hii dini tumeibeba kana kwamba yani unaweza ukaiachia anytime. Kwa sababu gani? Haina thamani dini katika nyoyo zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kumshukuru Allah kwa wema wake wa kutuumba sisi, wema wake wa kutujalia afya, wema wake wa kutufanya kuwa ni Waislamu, wema wake wa kutuongoza. Amewanyima mamilioni ya watu kuwafanya kuwa ni Waislamu wa kumtambua Allah. Mimi na wewe Allah ametupa neema ya kumtambua Allah, lakini kwa nini sisi tunashindwa kutambua thamani ya Allah? Tumeshindwa kupita katika darasa la mimi na wewe angalau kuthaminiana kwa kushukuriana. Wadhulli lihukmi alqurani, ni kule kusarenda kwa kitabu cha Allah. Mimi na wewe leo ukisomewa Qurani au maisha yetu yanakwenda na Qurani jinsi yalivyo inavyotaka Qurani katika maisha yetu tunaoishi, kuanzia kuamka kwetu mpaka kulala kwetu, tunaishi hivyo. Na tumetoka kwenye hadhara, utamaduni wa uhalisia wa Uislamu. Tumeondoka kwenye utamaduni huu, tumechukua utamaduni usiokuwa wa Waislamu. Leo angalia kwenye maharusi za Waislamu yakoje, angalia vilio vya Waislamu vikoje, angalia maisha yetu kwa ujumla yakoje. Vipi tutapata izza ikiwa uchamungu tumeutupa?